Yaani vitu ambavyo tunaweza tazama tu hivi tuangalie, tukosoe hata kwa lugha yetu ya mother tongue. Unaenda unasoma dictionary kubwa, ni unakuja unasimama hapa unatuambia William Samoei Ruto is fixing the nation. Sasa alafu unatuambia 10 bila break. Bro, sisi tulikuwa hapa, William Samoei Ruto akasema kwamba sasa in 6 months time stadium in Wote will be complete. Amepanga, amepanga, ametenga, ametenga na hakuna yenye ametengeneza. Hii uhusiano kati ya Jakom Baba na Ruto ni kama ni okoa jahazi. Raila anaokoa Ruto na Ruto anamuokoa ili wafike 2027, lakini wananchi wanaona mambo yote bayana. Kwa hivyo tusidanganywe hapa na kizungu mingi. Ruto hawezi tunyang'anya afya, watu wanakufa hospitalini, alafu unakuja hapo unatuambia 10 bila break, kwa sababu labda kwa hizi miaka 2 amekuwa uongozini hujapoteza relative. Nani ana own kampuni ya SHA? Who is the owner of SHA? Ni yeye tu, ni yeye is the owner of this kampuni. Sasa we cannot be brainwashed. Mbona tukiweka pesa ndani ya SHA pesa inaingia, alafu tukihitaji services haitoki? Kwani ni bet power? Ni bet power enye ukiwekelea bet unangojea congratulations. Kwani tunafanya gambling na maisha ya Wakenya? Tunataka William Ruto rejesha Aden Duale penye umemtoa, sababu pale alipokuwa alitoa amri kwa wanajeshi wetu ambao wako nje, bado wako kwa street, na hiyo ni plan ya rigging election ya 2027 ili mtu asitoke nje barabarani ku riot. Ruto ameona ame lose the ground. The only option, wacha niwaambie, watu wanasema ati nyinyi mnatoka Nyanza mnapinga Ruto, nyinyi ni wajinga, mtumie akili. Nani alikuambia? Mimi mara ya kwanza sikupigia Ruto kura. Kwa hivyo sasa nikisema sitampigia, nimekosa makosa gani? Na huwezi nilazimisha nifuate Ruto, kwani sina akili yangu? Umeharibu education, umeharibu health, umeharibu sekta zote, alafu umekuja hapa unataka kutuambia eti kupea miaka 5 tena ndio utaongoza hii nchi vizuri. Sasa wacha nikuambie, the only plan yenye William Samoei Ruto amebaki nayo ni rigging. Tuliona last year wakitengeneza, last year in May walisema magari yatatumika kama polling stations. Wakasema tena, wakakuja Aden Duale huyu akatoa amri, wanajeshi wakaletwa barabarani. Hajatoa amri ya kukauka, yani kukiuka ya kubadilisha yale ambayo alisema, kumaanisha wanajeshi wetu bado wako kwa street, na wakati wa post elections watakuwa kwa street. So that is the only plan Ruto ako nayo. Na uliona alifungulia border, alafu kidogo kidogo unasikia ID sasa zinapeana free. Hapo ndio wana plan rigging. Ana ground sababu boda boda wameenda, mama mboga wameenda, working class wameenda, mlima imeenda. Hata I wonder with Jakom. Jakom huyu mtu alikushinda na 200,000 votes peke yake, na 4 million people wamemwacha. Why will you support this guy? In fact, if this was the time Jakom angeenda against Ruto, kwa sababu yeye ange maintain ile namba yake. So hana Gen Z, hana working class, hana watoto wamekuwa affected na new funding model of education. Amelose watu wengi sana, hata wale ambao wamepoteza relatives kupitia poor health sector ya SHA. Kwa hivyo sisi hatuwezi kuwa brainwash. Na usije hapa sijui nini na wauma watu wa serikali tukipinga serikali. Mbona hii kitu inawauma? Nini hii inawafanyika vizuri? Simkuje hapa mtuelezee nini inafanyika vizuri. Sisi pia tuwasikize.
Na msikuje hapa na kizungu nyingi. Sisi hatukusoma sana. Niende shule na Ruto ameharibu masomo. Kama ni kurudi shule, watu kama Oscar Sudi wanafaa warudi shule. Kwa hivyo tumesema pole tena kwa Elachi, lakini next time asiongee vibaya wakati watoto wengine wanakufa. Eti watoto wa watu wamekufa, unawaambia kama hutaki kuwa Kenya ama uende. Malipo ni hapa hapa duniani. There is power in the tongue. And by the way, there is power in the tongue. We never cried when Chebukati died because of what he did. Now, based on Elachi's utterances concerning our abducted children and those who lost their relatives, we cannot tell her sorry. We can't tell her sorry because hundreds of children got lost. Some died on the street through bullets. Alafu naambia wengine wenye wamebaki hai eti kama hamtaki kuwa Kenya muame. Mungu pia alimsikiza, kijana yake pia amehama. Lakini we know death ni mgeni ambaye hakuna mtu anayetarajia na hatujui kesho itakuwa wapi. Kwa hivyo shida ikitokea kwa mwenzako, jambo kuu ambalo unafaa kutekeleza ni kumfariji na kumwambia pole, lakini kumkejeli.